Wajeri, Wajeri, unaona huyo kijana wa kazi venye Chwale ametuonyesha moto na sijakataa.
Yes. Si ni wewe ulimtafuta? Wewe unajua juzi nimepata akinyonya ng'ombe.
Yeah.
Na leo asubuhi nilisikia sijui ameenda kuskaniwa macho.
Na si hiyo kuskaniwa macho ndio ya kuuzwa kwa shetani?
Wewe uliona si kuku huwa zinataka, leo zimetaka.
Si alivuja kireti 12.
Habari ya asubuhi, mnaendeleaje?
Unauliza nani? Na unacheka na unatuonyesha pawaso kwa meno. Meno inakaa pawaso na unacheka. Unadhani ni venye umefanya vizuri?
Naye ni mtu wa...
Kwani kuna makosa imefanyika?
Unauliza nani? Wewe ukijiangalia hivi kuna mambo umefanya mzuri.
Unaona wale watu unatafuta kufanya kazi. Sasa huyu ni mtu aina gani?
Lakini unajua, si unajua nashibisha ng'ombe.
Eh? Ulikuwa wapi sahi?
Tulikuwa kuna shughuli tulikuwa tumeitiwa asubuhi, tulikuwa tunapatiwa 7000 ndio tulikuwa tumeenda kucollect asubuhi.
Si ndio hiyo ya shetani hiyo yenye wanaskaniwa macho?
The devil's agent. Eh?
Sio devil hiyo,
Hiyo ni saitani. Stop explaining. Can you stop explaining?
lakini hata nikienda si ng'ombe imeamuka imeshiba, kuku zimetaga.
Ikashiba ndio ukanyonya.
Huyu sasa huyu, mi naona ile kitu badala ya kudebate hata hapa sana, huyu aache kazi. Nitatafuta mwingine.
Aki pole, aki msini
Because how can we deal with such a person?
mkubwa, aki mkubwa pole.
Lakini Wajeri, si unajua anajua kukata dhara vizuri.
Eh? So what? So what?
Kama kuna makosa
Kama niyo dharanda hata afadhali mimi niingie kwa shamba ni I wear the gumboots.
kama kuna makosa naomba sijashindwa ni
Kama umeshindwa na kazi utuambie. Ama ni si unayopanga kuuza kwa shetani?
ni ile nilikuwa natafuta extra income.
Eh?
Nilikuwa na
Extra income ni kwenda kutuza.
Extra income inakuja na devil worshiping.
Lakini Nyachio, si tuliongea vizuri, utajibehave.
si
Kwa nini, kwa nini ulikuwa unanyonya ng'ombe?
Kukula kireti moja ya mayai chwale.
nilikuwa na test nione kama maziwa ina
Una test kwani wewe ni mashini?
ni ndama ilikuwa imemaliza yote.
Dama gani?
Huyu ameshindwa na kazi.
Wajeri.
Aki msikuwe hivyo. Give me one last chance. Chance moja ya mwisho. Give one last chance. One last chance.
Na kupatia one week probation ama one month unpaid. Hii mwezi ujue tutakukata kitu. Maanake hata hiyo ng'ombe hii iko na stress.
Ai,
Ng'ombe inanyonywa, imagine.
Wajeri, kwanza
si hata ndama inanyonyanga.
Hello chief.
nitamuongelesha, usimuite kwa chifu,
Mm.
Pole, pole, si nitawacha
nitaongea na yeye, wachana na yeye.
Hebu kidogo I'm calling you.
Pole, mkubwa pole, sikuwa na in fact hata nilikuwa tu nauliza, unajua kuna ile mti ya avocado zilikuwa zimeiva.
Mm. Mm.
Sikia, kukula tu.
Mm. Mm.
Hakuna kitu kingine unafikiriaga. Sasa hii umetoka kunyonya ng'ombe, umekula mayai kireti, sasa tena unafikiria mambo ya avocado. Kwani unataka kutengeneza smoothie kwa mwili?
Huyu ni wazimu.
Itaojaje?
Huyu ni wazimu.
Na si nilikwambia ubehave.
Huyu ni wazimu.
Sasa kazi ona Musa anataka kukufuta. Sasa hata nitakuteteaje?
Pole. Pole, hata hiyo acha tuachane na avocado.
One month hatukulipi. Okay?
Lazima tujilipe hizo vitu kunyonya 52 liters of milk.
Kwanza hiyo ng'ombe, do you know it needs therapy? Yes.
One month hakuna kulipwa. Wajeri, umeenda town?
Yeah, nimeenda town kunywa chai.
Si uniletee ka yogurt?
Nitarudi usiku.
Ah, si basi ukitume Joseph aniletee ka yogurt.
Naweza kuendea yoga.
Pardon, niondoke. Unaniletea yogurt kama nani? Munyonya ng'ombe.